Lazima na nyinyi wahubiri, lazima wahubiri. Leo mimi naongelea upande wa wahubiri tu, lazima wahubiri mbadilike na nyinyi muwe na uchungu na maisha ya watu kuliko fedha zao, kuliko mali zao. Nyie mna uchungu na mali kuliko maisha yao, na ndio maana wengi hata
Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristu wa Nazareti. Ninao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya sana majira kama haya ambayo nimepata nafasi tena ya kuwepo mbele zako. Lakini sana nianze kwa kusema kwamba kwa kipande kikubwa imani au uhubiri uliopo sasa ni wa maigizo au ni wa maonyesho, hauna uhalisia wa kusudi la Mungu la kweli kwa wanaohubiri au wanaoonyesha misimamo kana kwamba wamesimama na kusudi la Mungu la kweli, hususani kwa wahubiri wenye misimamo au wanaoonyesha ni kama wamesimama na kusudi la Mungu. Na ni kwa nini nimesema hivyo? Nimeona kwa sehemu kubwa wako wahubiri ambao wamekuwa wakionekana ni kama ni wakali sana juu ya habari ya dhambi na wana misimamo sana kwa Mungu na huwa hawataki kutoka kwenye kusudi la Mungu. Lakini pia wamekuwa wakisimamia watu wene ni kama ni watu ambao ukiwasogelea karibu hawahitaji masihala kwa Mungu, hawahitaji kuigiza kwa Mungu. Wako wahubiri wa namna hiyo, lakini hata ukiwasikiliza maneno yao ni kama wamenyoka. Lakini niseme kweli kwamba mmejaribu na mmejitahidi, lakini bado mmezidi kuigiza sana kwa Mungu. Kwa nini nasema haya yote? Ni kwa sababu kipimo cha hubiri wa mtu ni watu anaowalea. Wamesimamaje? Wanaonekanaje? Wana mtazamo gani? Wana namna gani zenye utiisho kwa wanadamu wengine, yani ambao tukiwaona wanadamu hao wanaolelewa na mhubiri huyo mwenye misimamo, tunasema hii ni roho ya mtu huyu. Hicho pekee ndo kitu pekee cha kupima wewe mhubiri na kujua kwamba kweli misimamo yangu iko sambamba na Mungu, lakini iko sawa. Lakini hii misimamo ya mdomoni kusema kwa ukali, kukaripia kwa ukali, lakini bado unakaripia mtandaoni, aidha unakaripia unaposimama madhabahuni, lakini kiuhalisia huna ukali wowote ndani yako. Yani ni ule ukali wa nje, lakini ndani hakuna ukali wa namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha kukuona wewe unakaripia kwa ukali juu ya habari ya dhambi, lakini bado tunaona watu wa design hiyo hiyo unaowakemea na kuwakaripia bado wamejazana kwenye kanisa unaloongoza au unalolea wewe. Hii ni ishara ya kwamba unachokiongea na unachokiishi ni vitu viwili tofauti. Laiti hawa watu ungekuwa unawakaripia kutoka ndani, hawa watu wangebadilika hata mionekano yao, lakini pia tungewaona hata namna wanavyokuja kwenye ibada zao, bado ni watu ambao wanakuja kwa namna ya unyenyekevu mkuu, wakiamini kabisa yuko Baba atakayetukemea juu ya habari ya tabia hizi. Lakini nimeona baadhi ya wahubiri ambao mmekuwa ni wakali sana, na hata tukiwasikiliza mtandaoni, hata tukiwaona kwenye mitandao ya kijamii, ni kama ni watu ambao mmenyoka sana na kusudi la Mungu na mnaikemea dhambi na mnaikataa dhambi, lakini tukiwasogelea karibu ni kwamba hapana, hakuna uhalisia wa hayo mnayoyakemea. Mimi nimesali makanisa namna hiyo, nimekutana na wahubiri wa namna hiyo, na nafahamu wahubiri wa namna hiyo ambao kweli wanajitahidi kuwakunja watu kwa nje, ni kama ni wakali sana, lakini ukiwasogelea bado nao ni wale wale, hakuna tofauti na wale wanaoonekana hawajasimama na kusudi la Mungu. Mtu wa Mungu, nataka nisome kidogo katika kitabu cha Yakobo hapa, nisome kitabu cha Yakobo, nisome waraka wa Yakobo mara fulani hapa. Waraka wa Yakobo sura ile ya pili na ule mstari wa 26.
Anasema mstari wa 26 anasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Ikiwa kama utaweza kuwakaripia watu kwa nje, lakini bado wewe uwezi ukawa kielelezo kwa matendo na uwezi ukawasimamia katika udhaifu wao, katika namna zao nyingi mbaya, na kuwakemea na kuhakikisha kwamba wanakuja kwenye kusudi unalolitaka au unalolihubiri, bado hiyo imani sio imani. Hiyo imani sio imani. Imani ni kuishi kile unachokiamini na kutokeza picha ya kile unachokiamini. Kama wewe una watu wengi ambao unawaambia kwa ukali lakini bado hawabadiliki, we jua kabisa hiyo ndo roho yako, na ndio maana na wewe, ndio maana hao watu hawabadiliki, hawachukui hatua yoyote, kwa sababu hata wewe ndani kupo hivyo. Lakini laiti wewe ungekuwa umebadilika, wewe unayewakaripia hao, tayari tungeanza kuona wawili watatu wanaanza kuwa na roho ya maneno unayo yahubiri, yale unayotaka atokeze kwenye maisha yao. Lakini kwa nini umekuwa ukihubiri, umekuwa ukiongea kwa ukali, umekuwa ukikaripia, lakini bado watu ni wale wale? Labda nataka nikwambie kitu. Kusema jambo ni jambo jingine. Kutokeza jambo ulilolisema ni jambo jingine pia. Kwa hiyo kitendo cha kusema si kweli, sio kwamba ni kigumu, na ndio maana wenye ufundi wa mdomoni wa kupanga vizuri sentensi ni wengi sana, wenye kujua kuongea mdomoni ni wengi sana, lakini wenye kutokeza kile wanachokiongea na kukinena ni wachache sana. Hayo unayoyafanya hata wanasiasa wanayaweza sana, kwa kuahidi vitu kwamba mimi mkinichagua nitafanya 1 2 3, inawezekana sana, na kuelezea kero zinazowakumba au zinazoikumba jamii husika ni rahisi sana, lakini kwenda kufanya kile ulichokiahidi na kile unachokisema kwamba kinatakiwa kifanywe, kwenda kukisimamia wewe ukakifanya na kikatokeze kwenye maisha ya mtu ni jambo jingine. Kulea mtu ni gharama, kulea mtu ni gharama. Kulea mtu ni gharama kuliko uhubiri, kuliko namna zozote unazoweza kuwasilisha maneno yako kwa watu. Na ndio maana leo hii kanisa linashindwa kusimama. Wako watu kweli wanamaanisha kwa Mungu, wako watu kweli wanamtaka Mungu. Hata namna anapokuja makanisani anakuja kwa lengo la kutaka Mungu kweli, sio kwamba anakuja kuigiza. Wanakuja wakiwa wamemaanisha kweli, yani wanakuja ni watu ambao kweli wameona hapana, mimi siwezi nikaendelea peke yangu, mimi siwezi bila Mungu, ikabidi nimrejee Mungu. Anakuja kwa kumrejea Mungu, anakuja akiwa amemaanisha, lakini anakuja kuvunjwa moyo kwanza anapowakuta watu ambao ndo wapendwa au wenyeji kwenye hiyo imani, ambao ndo wanaabudu hapo, wanaishi kiolela. Yani tafakari hofu aliyotoka nayo yeye huko ya kwamba niende nikajifunze kwa watu wale, anakuja kukuta wale watu wana vingi vya kuwafundisha ambavyo wale watu wanaishi kiolela. Kile kitendo ndio kimepelekea watu wengi kuto kutulia kwa Mungu, kuto kutulia na imani, sababu wanashindwa kuelewa huyu Mungu ni nini. Mbona baba yule alikuwa anakaripia sana, anakuwa kama anataka kutokea kwenye TV. Ukimsikiliza maneno yake, ukisikiliza misimamo yake, ukisikia maneno yake ni makali sana, mimi nimemtamani. Lakini anafika mahali hapo ambapo wewe ndio unaongoza hilo kanisa, wewe ndio kiongozi kwenye hilo kanisa, anakuja kukuta kuna vituko, sarakasi za kila namna. Anaweza kufikiri kwamba hivi yule niliyekuwa namsikia kule ndo anayelea hao watu au kuna mwingine? Kama yule niliyekuwa namsikia ndo anayelea hawa watu na hawa watu wako hivi, je, mimi naweza kulelewa na huyu kweli? Kama kweli ingekuwa ni rahisi au kama kweli ingewezekana mimi kunilea mtu huyu, si ningeona hata wawili watatu, hata mfano kwa huyu mtu. Kusema hivyo sina maana kwamba hapaswi mtu kutulia akikuta watu hawajabadilika kwenye eneo. Huenda amekuja yeye ili awe sababu ya wengine kubadilika, kwa sababu kwa Mungu kusema kweli, Imani ni kung'ang'aniana, ni kushindaniana. Imani ni kushindaniana, yaani kwa maana ni ufahamu, akili, namna inavyotazama kuhusu msaada wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Kile ndicho kinachofanya mtu awe na hatua fulani. Nafikiri hata mimi niko hivi nilivyo ni kwa sababu ya tafakari na ufahamu wangu juu ya Mungu ni nini. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni nini? Ni kwamba wahubiri mlio wengi ni wazuri mdomoni, ila sio wazuri wa vitendo, sio wazuri kwenye usimamizi. Na ndio maana unaweza ukakuta kwamba mnaweza kuikemea dhambi vizuri au kuiongelea dhambi kwa mapana yake, ila kuikataa dhambi moja kwa moja mnaogopa, yani hamko tayari. Na kinachowafanya msiwe tayari ni kuhofia kuwapoteza watu waliojaa kwenye majengo yenu mlioyajenga. Na kwa sababu hiyo nyinyi msingi kwenu ni watu, ili mpate majengo mazuri, mfanye vitu vizuri, yani kupendezesha majengo, kujenga majengo makubwa ni watu. Kwa hiyo mnajua kabisa kwamba hawa watu tukiwakemea na kuwakaribia moja kwa moja watakimbia, wataondoka, watatuacha. Kwa hiyo hatutoweza tena kuwa na majengo mazuri, hatutoweza kuwa na michango mingi, hatutoweza kufanya vitu vikubwa, kwa sababu nyinyi ushindani wenu ni wa kimwili. Huwa kuna wakati mwingine ni kama mnapinga mambo ya mwili, lakini si kweli kwamba mnapinga, kwa sababu hata nyinyi mnatamani sana muwe na majengo makubwa, muwe na magari, muwe na vyombo vizuri, muwe na vitu ambavyo vile vile ambavyo ulimwengu unataka, na nyinyi mnashindana ili mvipate hivyo, kitu ambacho Biblia inajaribu kusema hapa. Ngoja nisome mahali fulani hapa, nisome tena katika Timotheo. Nisome tena katika Timotheo. Some katika Timotheo hapa. Timotheo 6. Timotheo 6 ule mstari wa 9 nasoma. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kuzulu ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Yaani wao watakao kuwa na mali. Sasa hiyo ndiyo iliyowakumba wahubiri wengi nyie. Wahubiri wengi nyie mnapenda fedha, mnapenda mali, mnataka pesa, mnataka hela, yani hamtaki shida za watu, mnataka fedha za watu, na ndio maana mmeshindwa kusimamia ukweli, mmeshindwa kusimama kwenye kusudi. Acha tuongee tu ukweli, maana hakuna namna sasa. Maana hata tusiposema bado ni yale yale. Huu ulimwengu unaanguka, huu ulimwengu ndio unaishia, huu ulimwengu umefika pabaya. Na hii imefika pabaya ni kwa sababu hata wahubiri hamtaki kugeuka. Leo mnataka watu wageuke, hali ya kuwa nyinyi wenyewe bado mitazamo yenu ni fedha, ni mali, anasa. Bado nyinyi wenyewe mnatamani muwe na vitu vingi vya thamani, vitu vya dunia hii hii, lakini mnajifanya yani huku mnajifanya utukufu ni kwa Mungu. Utukufu ni kwa Mungu. Hapana. Hapana watu wa Mungu, hapana. Lazima na nyinyi wahubiri, lazima wahubiri. Leo mimi naongelea upande wa wahubiri tu. Lazima wahubiri mbadilike na nyinyi muwe na uchungu na maisha ya watu kuliko fedha zao, kuliko mali zao. Nyie mna uchungu na mali kuliko maisha yao. Na ndio maana wengi hata wakishindwa kuendelea na imani, ili mradi alikuwa hana kamchango kokote, hutaki kujua anaendeleaje huyo. Ila akitokea yoyote mwenye kacheo fulani, mwenye kanafasi fulani, mwenye kabiashara fulani kazuri zuri, ndo unampandika haraka na kacheo ili asiache hiyo imani. Wahubiri mmefika mbali na nyinyi, wahubiri mmefika mbali, wahubiri na nyinyi mmekuwa sababu ya kizazi hiki kuharibikiwa, ya kizazi hiki kupotea. Nyinyi ndio mmekuwa sababu kubwa. Leo hii mnalaumu kuhusu watu kutokueleweka, sababu kubwa ni nyinyi wahubiri. Wahubiri rudini, wahubiri rudini. Ngoja nisome tena niendelee hapa kwenye 10 hapa katika Timotheo wa kwanza ile ile sura ile ya 6 mstari wa 10 anasema, maana shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma
Kwa maumivu mengi ambao wengine wakiitamani hiyo fedha wamefarakana na imani. Wahubiri wangapi ambao mnaangalia fedha tu? Wahubiri wangapi ambao mpo kimasilahi tu? Leo hii tunahangaika, leo hii tunalalamika, kanisa limepotea. Limepotezwa na wahubiri, hakuna waliopoteza. Na ndio maana Biblia inasema waongozao watu hao ndio wakoseshayo, ndio wakoseshao. Wanaowakosesha watu mbingu ni wale wanaowaongoza. Leo tumegeuka, tumegeuka, tumegeuka. Wahubiri mmegeuka. Rudini, rudini. Lazima tuanze kuangalia maisha ya watu, tuanze kuangalia watu wanaishije hawa watu. Mnajua sana kuagiza, na wazee wa kanisa mmekuwa kama ilizi za wachungaji. Nyie ni kubuni tu michango ya kila aina, taki kujua mtu anaishije huyu. Leo hii kanisa la Mungu limegeuka, michango ni kiti kwa kiti. Asiyekuwa na mali asaminiki. Mwenye mali ndio mwenye hekima. Hekima ya mtu saizi ni mali yake. Akiwa na vifedha kidogo, huyo ndio mwenye hekima. Mwenzangu na mimi upo miaka nenda rudi, unanyenyekea kwa Mungu, ni mwaminifu siku zote, huonekani. Ila yuko mtu ana wiki mbili, ana wiki moja kanisani, cheo cha mzee wa kanisa kinamnyemelea. Hekima kaitoa wapi huyo? Mmegeuza hata chaguzi zenu mnazofanya, mnafanya kwa maslahi, kwa kulenga maslahi. Ila kisimama, mimi ni mkali sana juu habari ya dhambi, sitaki mchezo, sitaki kumchezea Mungu wangu. Mungu yupi? Mungu yupi? Acha, acha bwana, acha kutuigizia hapa. Mungu yupi? Mungu yupi? Wahubiri, rudini, angalieni maisha ya watu wenu mnaowaongoza. Watu wenu wanaishi kwa shida, wanaishi kwa tabu. Ni vyema sana mngeng'ang'ana kuokoa roho zao kuliko pesa zao, kuliko michango yao. Kuna wakati mmekuwa mkizofisha sana imani za watu. Nimewahi kuabudu kanisa moja nikiwa na rafiki yangu kipenzi ambaye alinifuata mimi kwenye hiyo imani kwa sababu ya kwamba mimi ndo nilikuwa nimeanza kusali pale. Kuja kanisani, jamaa wangu katoka mbali, katoka mbali zaidi ya kilomita 10, katembea kwa mguu, kakosa nauli. Kafika kanisani, anakutana na injili ngumu ambayo imfariji hata katika safari aliyopiga kuja kanisani. Mchungaji anahubiri maneno magumu. Unakuja kanisani huna hata shilingi 100, unakuja mikono mitupu, au unatoa 500. Unakuja kufanya nini sasa? Si utoke tu, toka nje. Mchungaji anaongea maneno hayo, yuko madhabahuni. Kama sio mahubiri ya kishetani hao ni nini? Hutaki kujua hao watu wamefikeje fikeje hapa kanisani. Hamtaki kujua hao watu wamefikeje hapa kanisani kwenu. Nyinyi mnachoangalia tu, ndio maana nasema kwamba nyinyi mmeitwa na shetani, hamjaitwa na Mungu katika hizo huduma. Lakini mkisimama kuiongelea dhambi ni kama kweli nyinyi ni watakatifu, lakini kumbe na nyinyi ni wataka sadaka tu kama wataka sadaka wengine. Na ndio maana hata hawa tunaowapinga kwamba wamekengeuka, nao wanatushangaa kwamba mbona hawa tunachokitaka ndicho wanachokitaka. Tunakemea wakati mwingine hivi ibada za maigizo maigizo humu mitaani, lakini nao kuna vitu vingine vya mbona tunafanana tu na hawa. Kwa nini? Kwa sababu hata wachungaji mnapenda fedha, napenda mali, mnajipenda sana nyinyi wenyewe, hamtaki kugeuka na nyinyi. Mmekuwa mkisema maneno mazuri ya kuonekana ni kama mna misimamo kwa Mungu, lakini tukiangalia watu wenu, hata nyinyi wenyewe tukiwasogelea kwa ukaribu, Hamna uhalisia wa hicho mnachokisema. Kweli tumebahatika kuwa na wachungaji wa mishahara waliojaa theolojia kichwani na vyuo vya Biblia. Nina wasiwasi sana na vyuo vya Biblia kwa sababu hata niliokuwa nawajua kabla walikuwa ni wazuri kabla hajaenda kusomea vyuo vya Biblia, walivyorudi tu nao wamegeukia kule kule. Moja kati ya kitu ambacho kinatupa shida wa Afrika, hatuaminiki akili zetu, ila tunaamini sana akili za wengine. Huwa mara nyingi wewe kuona kwamba hiki ni kizuri mpaka usikie na fulani naye kasifia kwamba kweli ni kizuri, ila wewe ndani yako mwenyewe huwezi ukaamini kwamba hiki ni kizuri. Yaani mpaka awepo mtu mwingine ambaye wewe huyo kwako ndo Mungu wako. Akisema huyo kizuri na unasema kizuri, akisema huyo kibaya na unasema kibaya. Moja kati ya eneo ambalo wazungu wamefanikiwa Afrika kutukamata na fahamu zetu, akili zetu, ni kwenye eneo hili, kutuwekea mifumo ya ukomo kupitia kufikiri. Yaani sisi hatutakiwi kufikiri zaidi ya, yaani kufikiri kwetu sisi lazima utauliza kwamba ni andiko gani linasema, ni kifungu kipi cha sheria kinasema hivyo. Yaani huko ndo kufikiri kwetu. Yaani utakiwi kufikiri nje ya vifungu vya sheria au kwa mujibu wa sheria. Utakiwi kufikiri zaidi ya ulivyowahi kusoma kwenye Biblia, utakiwi. Sasa unajaribu kuangalia kwamba hawa tunaowasoma kwenye Biblia hawa ni watu ambao walifikiri vikaandikwa, walifanya vikaandikwa, ndo tunavisoma leo. Sasa wewe utaki kufikiri vifanyike viandikwe, wewe utaki. Wewe ukomo wako ni pale walipoishia waliofanya. Hilo ndio eneo ambalo wazungu wamefaulu kwa sehemu kubwa sana kutumaliza na Roho Mtakatifu warika kandarabo shitatatarabo, huyo wamefaulu sana, lakini akili zetu wamesepa nazo, wameondoka nazo, wamechukua kila kitu. Taka nikwambie mtu wa Mungu, maisha ya mtu yana thamani kuliko kundi kubwa unalolihitaji. Maisha ya mtu yana thamani kuliko mali unayoitamani kwa mtu huyo. Maisha ya mtu ni zaidi ya chochote unachokitaka. Na nataka nikwambie kabisa kwamba vyote unavyovitamani na kuvitaka, hata jengo liwe zuri kwa namna gani, bado halina uzima. Bado hilo jengo haliwezi likawa na majibu ya kile unachokitarajia, ya kile unachokitaka. Geukeni watu wa Mungu, geukeni watu wa Mungu, rudini kwenye kusudi. Msiwe wazuri wa kuongea, msiwe wazuri wa kusoma vifungu vya kwenye maandiko vya kwenye Biblia. Kweli mna maneno mengi mmesha vifungu vya Biblia kweli vimewakaa na elimu ya theolojia, unajua iko hivi. Yaani hata ukikuta kosa lazima utatafuta namna ya kuliperemba ili isionekane sio kosa, lakini kwa sababu umegundua aliyekosea una maslahi naye, unajua kabisa tukimpoteza mtu kama yule, kanisa litazorota sana. Lakini mimi nakwambia ni afadhali kanisa likose michango ya fedha, lakini liwe na watakatifu wanaotarajia kwenda mbinguni. Leo hii utu umeondoka makanisani, mahala ambapo ilikuwa ni kimbilio la watu wengi, saizi utu umeondoka. Saizi mtu ili aweze kutambulika kwenye imani zetu hizi
Ni ana mchango wa fedha kiasi gani kwenye hiyo imani aliyojiunga nayo, sio amefungua moyo kiwango gani kwenye imani aliyoiendea. Yaani anaangaliwa utoaji wake ukoje, hata kama kaiba, hata kama anakwapua, hata kama anadhulumu, hata kama anachukua rushwa, hata kama anakwapua kwa wajane, anatapeli watu, zikija kanisani ni kubariki tu, ni kubariki tu, barikiwe sana. Oh, Mungu akubariki sana. Ndio maana watu wengine wanabarikiwa sana kwa sababu wanajitoa kwa Mungu. Haya ndio mahubiri tunayosikia kwa wahubiri. Eti sisi kubarikiwa ni kuwa na mali. Nani kasema? Yaani sisi pesa ikiongezeka, mtu akiwa na pesa eti ndo amebarikiwa. Akiwa na kagari kama Japani amebarikiwa. Kajenga kajumba amebarikiwa. We, kwa tunajishughulisha na vitu dhaifu sana sisi. Mbona tunajitabisha na vitu dhaifu mno? Mali ambazo zinakuja na kuondoka. Ni watu. Sisi tunasoma Biblia ipi? Sababu baba zangu ninaowasoma kwenye Biblia hii ninaowasoma humu, hawa hawakubarikiwa kwa sababu ya mali. Hawakubarikiwa kwa sababu ya kuwa na mali nyingi. Heshima yao kwa Mungu ilikuwa ni kazi zao, ilikuwa ni maisha yao, ni unyenyekevu wao. Kile ndicho kilichowapa heshima. Mali zilikuja sawa, lakini zilikuja ni kwa sababu wao wenyewe walistahili kuwa nazo, na hata walipozipata zilitumika kwa Mungu. Imani sasa hizi imekuwa ngumu. Tena nakupa pole wewe unayejiunga na kanisa kwa wakati huu. Huu ni wakati ambao sarakasi za kila aina zinachezwa. Huu ni wakati ambao vurugu zimeingia makanisani kuliko kawaida. Kanisa saizi sio mahala ambapo mtu anaweza akaipata faraja ile aliyokuwa anaitarajia kukutana nayo. Ndio maana imefika mahala hata kanisani akifikwa na shida, mshirika anakaguliwa kwenye daftari. Angalia yeye anachangiaga wengine. Oh, pagani mkubwa. Pagani mkubwa. Yaani kufanya wema kwa mtu wa kwenu mpaka uangalie yeye aliwahi kukufanyia wema gani. Yaani kumfanyia mtu wema, yaani kushughulika na tabu ya mtu. Unaacha kushughulika na shida inayomkabili mtu, unaanza kushughulika na daftari. Anachangia wangapi? Yeye anachangiaga wengine. Kwa hiyo kama changia hakuna kuchangiwa. Naye ajitoagi kwa wenzie. Hiyo ni kanisa kilabu. Hata walevi tu wanaoneana aibu, hata kama mtu yani anakuja kila siku bila kutoa hela ya pombe, lakini kuna wakati wanampa tu ofa hata kama sio mtoaji kama wao, kwamba kwa sababu naye ni mlevi mwenzetu, acha tu tujumuike nao, tujumuike naye. Lakini sio kanisa. Kuna mijitu imeficha ukatili kwenye imani. Likiongozi, lizee la kanisa, likatili, moyo mbaya, roho mbaya, halina utu wala huruma, liko kanisani, ni likiongozi. Ndio kila Jumapili tunalo kwa ajili ya kusoma matangazo. Kanisa la Mungu limechezewa sana kwa sasa. Watu wa Mungu, tulipofika kwa sasa, kanisa tutazidi kulisikia tu.
Ashukuriwe Jehova kama aishivyo. Ashukuriwe Mungu aliye juu ambaye hajatukatia tamaa. Najua tuko watu kama sisi ambao tulizamilia kuutafuta wokovu kwa kumaanisha, na ndio maana tunao ujasiri wa kusema maneno haya mahala popote. Ni kwa sababu mioyo yetu na dhamira zetu ni za dhati juu ya mtazamo wetu kwa Mungu. Yaani mtu akinyoka tu na kusudi la Mungu ni kusumbuliwa. Na ndio maana tunaona kabisa wahubiri waliosimama na haki wanaosumbuliwa hawa kwa sehemu kubwa mpo viongozi wa kanisa nyuma. Wahubiri mpo nyuma ya mateso yao, mpo nyuma ya hayo yote. Lakini asante Mungu kwa sababu hajatufanya kuwa mawindo. Hata kwa kuwasikia maneno haya yamelenga wawili watatu, mjifunze kitu kwamba injili sio kuongea, injili sio kukoroma, sio kutishia madhabahuni, sio kusema tu kwamba hiki ni dhambi na kile ni dhambi na kile ni kibaya. Hapana, ni pamoja na kusimamia hao watu katika hicho unachokikataza wasikifanye. Hawasikii, timua. Baki hata wewe na mke wako, ikiwezekana baki hata peke yako. Hiyo ndo imani. Baba zetu walikuwa tayari kubaki peke yao kwenye mazingira mengi ambayo jamii haikuwaelewa, dunia haikuwaelewa, lakini walisimama na kusudi la Mungu. Ndio hawa leo wameandikwa kwenye Biblia hii. Kristo aliposema mtu akitaka kunifuata ajikane yeye mwenyewe nafsi yake, ajitwike msalaba na anifuate. Nafikiri alikuwa anaongelea nini pale? Ziko namna nyingi. Hata viongozi wako wa dini ukinyoka tu hivi lazima wataanza kuja juu kwamba sasa injili unahubiri hii, hapana, maneno yako ni makali sana. Acha yawe makali kama anaokoa. Kwa Yesu anamwambia Petro, ondoka, rudi nyuma, ewe shetani, ukikwazo kwangu. Yalikuwa maneno ya kufariji yale. Tunasoma Biblia ipi? Ha? Mtume Paulo anamkaripia Petro. Anaambia ulikuwa ni ulistahili kupigwa wewe. Ulistahili kupigwa. Maana ni mnafiki wewe. Yale yalikuwa ni maneno ya hekima. Yalikuwa yanatia moyo yale. Leo hii ukiongea ukweli, oh, huna hekima. Hekima ni kuficha uovu. Mungu akupe neema ya kunielewa maneno haya. Ni kweli nafahamu ni maneno ambayo nimeongea na nimewasilisha kwako kwa ukali sana, lakini maana yangu ni kujenga. Hata kama sijawasilisha vile ulivyotaka, vile ambavyo wewe ungependa, vile ambavyo wewe ungeita ndio hekima, lakini mimi ninaamini nimetimiliza lile nililotakiwa kulitimiliza kwako. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Amen.